الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa kwanza, Husnul Khuluq. Tulifikia قول المصنف حفظه الله، قال: إن الأدب في الشريعة له مكانته العلية ومنزلته الرفيعة، فإذا وفق المسلم إلى معرفة آداب الإسلام وأخلاقه العظيمة واستعان بالله تبارك وتعالى على تحقيقها نال خيرا عظيما وفضلا عميما في الدنيا والآخرة. Jambo la adabu na tabia njema katika sheria ya Uislamu lina sehemu tukufu sana na cheo chake ni kikubwa mno. Kwa akiafikishwa Muislamu kujua adabu za Uislamu na akhlaq za Uislamu adhimu, kisha akataka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhakiki adabu hizi nzuri, basi huyo atapata kheri kubwa sana na fadhila yenye kuenea kubwa mno hapa duniani na kesho akhira. Fama ahwaja almuslimi ila dirasati akhlaq alislam arrafi'ati wa adabihi alkamila, ni haja kubwa iliyoje kwa Muislamu kusoma akhlaq za Uislamu tukufu na adabu zake zilizokamilifu, ma'a tashih an-niyyati fi hadha al-maqam, pamoja na kutengeneza nia yake katika sehemu kama hiyo. Bimaana haya yote ayafanye ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala. Sababu mara nyingine waweza kusikia baadhi ya Waislamu hughurika na baadhi ya tabia ambazo atakikana Muislamu ajipambe nazo, lakini akamuona nazo kafiri. Kama kwa mfano kuweka ahadi, akwambia ahadi, tuahidiane ahadi ya kizungu bwana. Ahadi ya Uislamu. Uislamu ndio umeamrisha kuweka ahadi sawa sawa. Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu aona kweli yule magharibi kafiri, lakini aweka wakati, lakini atakauelewe yeye hafanyi vile lillah, yeye afanya vile kwa sababu ya kutengeneza kazi yake kwa ajili ya ile dunia yake ambayo imeitukuza. Kwa afanya vile ili aonekane jambo lake alifanya liko moja kwa moja, ili asiharibu dunia yake. Lakini wewe Muislamu watakikana ujipambe na hizi akhlaq, lakini wazifanye ukiwa watarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlasan lillah. Hizi adabu jipamba nazo kwa kuwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna malipo makubwa. Qala idh an-niyatu qad yashubuha ma yashubuha min aghrad wa umurin tukhillu biha, nia mara nyingine huweza ikachefuliwa na kuchangamka au kuchanganyika na malengo mengine yasiyokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yakaingia mambo pale ndani yakaharibu ile amali yako. Fa idha suhihat an-niyatu burika fil amal, nia ikiwa sahihi, bimaana mtu akafanya kwa ajili ya Allah, basi biidhnillah ta'ala ile amal pia atabarikiwa, Ya amali anayofanya tabarikiwa. Na hii ni katika kila jambo. Ukitaka baraka katika kila jambo lako unalofanya katika amali njema, lazima ndani yake kuwa na ikhlas. Kwa mfano talab alilm, ikiwa mtu atafuta ilmu ya kisheria lazima awe na ikhlas ndani yake, ifanye kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya watu wanione kuwa mimi ni msomi, nimesoma, nimefikia hapa, nimefikia pale, watu wanisikie niko. La, ukifanya kwa ajili ya hilo hufiki mahali, sababu hii ni amali. Yule anayefanya kwa ikhlas basi lake litabakia na kuendelea, na yule ambaye hafanyi lillah lake haliwezi kudumu, litaharibika mapema, liishi. وتصحيح النية هنا أن ينوي بدراسته آداب الشريعة وأخلاق الإسلام أن يرفع عن نفسه جهل ما جهله منها، ثم يجاهد نفسه على تحقيق هذه الآداب وعلى القيام بها. Na kutengeneza nia katika sehemu hii ni kuwa anuie katika kusoma kwake adabu za kisheria na akhlaq za Uislamu, mwanzo kujitoa nafsi yake ujingani, bimaana ajiondoe katika kundi la wale ambao hawajui adabu za Uislamu nzipi, kisha apigane na nafsi yake katika kuzihakiki hizi adabu na kuzitekeleza. Si kusoma tu, waweza kusoma mlango mzima wa adabu za kula, lakini ukiwekewa sinia huna adabu hata moja, hakuna faida yoyote ndani yake. Ukiwekewa sinia hivi chini, adabu zote zisahau, akili yake iko kwenye tumbo lake, linavyomtuma yeye atafanya, hata kama atakula na mkono wa kushoto wa kulia hajali. Wakul mimma yalika, ukamwona mtu yuanza kula aona nyama iko kwa mwenzangu kule, aenda hivi, akila hana maadili. Yani mambo mingi ya kuudhi, haswa ikiwa yuwala na wenzake pale, wamuona yuwala, lakini zile adabu hakuna. Kuanza na bismillah hakuna. Sasa yani haifanani na talib ilm, mambo kama hayafanani na talib ilm. Talib ilm kile anachokisoma kitabikisha katika maisha yake, na hili jambo muhimu sana kwa talib ilm. Si watu wakuona msikitini wewe watu wa khutab, waswalisha imamu msikiti, kisha ufeli kwenye kula. Sasa faida yake nini ya ilmu yote ulikwenda kuisoma? Waje kufeli kwenye kula tu, ukiangaliwa adabu zako za kula wewe huna adabu. Sasa na si kuwa hajui, la, akiulizwa atausherehesha ule mlango wote. Uliza tu, mwambie hebu tutajie katika adabu za kula tatu, atakutajia hana moja katika hizo. Sasa hii ni katika upande huo peke yake, hujakuja katika upande wa muamala na wenzake, namna anavyotangamana na wenzake na akhlaq zake ziko vipi. Wengi katika tulab alilm twafeli ikija katika miamala hii ya kidunia ya kawaida tu. Waweza kumwona mtu amefanya biashara na mwenzake amemrusha, amfanya hivi, amfanya khiana, huyo akamfanya hivi, na talib ilmu kesho alafu sijui vipi, pengine labda amemfanyia mtu ami jambo kama hilo, kisha juu ya khutba ya Jumaa kwa mfano azungumza kuhusu khiana, na yule mtu amekaa chini amsikiliza. Kisha huo ndio maana waweza kumwona mtu yuangalia angalia watu, jamaa wamjua huyu, lakini anazungumza mjua huyu. Wangelikuwa wamjua huyu wasingemsikiliza maneno anayosema. Sasa ukawa sababu ya kuzuia watu kuikubali dawa yako nini? Kutotendea kazi yale unayoyazungumza. Na msifikirie watu watizami, wallahi watu watizama kwa makini sana. Huu mujtamaa waangalia tulab alilm kwa jicho jingine, wa kuangalia wewe kama mtu mkamilifu ambaye hakosei. Salam. Kosa lako si sawa na kosa la mtu yeyote mwingine, kwa sababu una ilmu waweza kuwa sababu ya watu kufanya dhambi.
Sasa mtu aweza kufanya kosa akasema ah, mimi nani kwene fulani mwenyewe yafanya. Na mara ngapi tushaona watu hata hawana elimu basi tu ajua aya kadhaa hivi, amehifadhi sura kadhaa, Ramadhani basi uswalisha swalisha tarawih ile alhakum takathur na kul wallahu mumaza hivyo hivyo yaswalisha pia, kisha akitoka pale enda kucheza dhumna, tarawih yapigwa haraka haraka, jamaa enda kucheza karata, enda kucheza keram Ramadhani. Sasa wewe enda kuambia wale awam, nyinyi mwapoteza nini? Mwapoteza muda wenu katika mwezi wa Ramadhani. Wakwambia subiri bwana, imamu mwenyewe atakuja hapo. Yule mmoja aambiwa, bwana wewe wala tambua tuudhi bwana ile harufu na watu waswali na wewe hapa karibu. Asema hata Maulana pia yuwala. Maulana imamu yani. Maulana mwenyewe yuwala, kisha watu wangeti dukani wasubiri. Baada ya swala hivi akaja kweli yule imamu akanunua nini? Akanunua kati ya mdomoni. Watu wamwangalia tu hivi. Hao kumbe hajui munakasha pale uendelea kuhusu yeye. Alipoondoka yule jamaa anambia, si ninakwambia Maulana mwenyewe anakula. Naambia mimi bana. Na kweli angalia yeye ankuwa sababu ya watu kufanya nini? Kuona jambo ambalo ni la makosa kama la kawaida. Kama kawaida tu. Ama umpate imamu yule marungi huku kwetu huko. Alagati bwana, imamu wa msikiti. Mara ngapi tushasikia hasa ama khurafi khurafi. Ama khurafi ana taabu kweli. Kila kitu kwa usahali wao. Sasa kuna imamu mmoja apiga magati. Yajua akisikia wao wajua mimi namkusudia nani. Wamjua kuna imamu mmoja huo upiga magati. Sasa ikiwa imamu yualagati maamuma wewe vipi? Sio utaona hii ni halali, haina matatizo yote. Watu wala marungi, marungi yaliwa na imamu. Itakuja sisi maamuma. Kisha ukimpata yule mtu akili yake mbovu asema Qurani yote inlala pale. Na yuwala marungi, itakuja sisi bana taarifu bei hatujui. Msikia mtu azungumza. Nani alikuwa chanzo? Wewe. Wewe ndio chanzo. Kwa hivyo hii ilmu ya akhlaq na adabu unapoisoma chunga sana. Isome na upigane na nafsi yako hili jambo liwe katika maisha yako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jipinde, pigana na nafsi yako kwa ajili ya Allah, Allah atakuongoza njia zake. Wa inna Allaha lama'al muhsinin. Qala sallallahu alayhi wasallam innamal ilmu bitta'allum. Ilmu ni kwa mtu kujifunza, si kukaa. Hakuna juice ya uzo supermarket ukinwa wapata ilmu. Msidanganywe na makhurafi ati fulani alilala fajaahu alilmu fuyudat, ile ilmu ikawa yaja tu yenyewe yamwagika. Ama kuna kaburi fulani sijui ukienda amehifadhishwa pale Qur'ani yote amehifadhi kwenye kaburi la mtu fulani. Ni mpaka uende katika njia zake za sahihi kutafuta ilmu. Uitafute ilmu ndio utaipata. Musa alayhi salatu wassalam na cheo chake kikubwa, Kalimullah, katika ulul azmi min ar-rusul, Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kumfundisha alipoulizwa na Banu Israil, ni nani aliyemjuzi leo katika hii ardhi, man a'lamu ahli al-ardh? Qala ana. Moja kwa moja akasema mimi, bila ya kurudisha ilmu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili hakusema Musa kuwa ni yafanya kibri juu ya wale watu na taali, la, kwa sababu yeye ana husna dhann kuwa yeye ni mtume wa Allah. Kweli kutakuwa na mtu na ilmu kama mtume, kama mitume wa Allah? Mtume tena azungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu atakuwa na ilmu kama yeye? Hakuna. Ule ukweli, yeye ndio mwalimu anayepokea wahi kutoka kwa Allah kufikisha kwa watu. Kwa hiyo akasema mimi, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, la Musa, yuko mja katika waja wangu ana ilmu ambayo wewe huna, nenda katafute. Ndio pale akasema la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhi huquba, nipite miaka nitakayopita nenda kutafuta elimu. Kenda kumtafuta nani? Al-Khadr Alayhi salatu wassalam. Sasa ikiwa huyu ni mtume wa Allah amekwenda akaitafuta ilmu mpaka kule iliko, tena Mtume sallam asema wa innamal hilmu bitahallum, ule upole wa utaka ni lazima ujilazimishe upole, ujizoezeshe nafsi yako. Kisha akasema man yataharra alkhaira yu'ta, yule anajibidisha kuitafuta khairi Allah atampa ile khairi. Wa man yattaqi sharra yuqa, na mwenye kujizuia na shari Allah atamuhifadhi na ile shari. Si mwenye kuitafuta shari, anayejizuia na shari Allah atamuepusha nayo. Kwa hivyo kunahitajika pamoja na kuwa wamuomba Allah uwe na nini, na bidii. Alhamdulillah. Musta'inan fi dhalika billah, fanye hilo huku akitaka msaada kwa Allah, taliban madadahu wa aunahu wa tawfiqah, akiwa ataka msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala na tawfiq. ولذا قال عليه الصلاة والسلام لحبه معاذ رضي الله عنه يا معاذ والله إني لأحبك، والله يا معاذ mimi nakupenda. فقال معاذ رضي الله عنه فقلت بأبي أنت وأمي والله إني لأحبك، na mimi najitolea fidia babangu na mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah, na mimi nakupenda wallahi. Qala usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salatin taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kisha akamuhusia Muadh kuwa asiwache mwisho wa kila swala kusema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrika. Akamuomba Allah, amuombe Allah i'ana, msaada, aweze kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, amsaidie katika kumtaja Allah na kumkumbuka. Wa shukrika, kadhalika kumshukuru Allah. Wa husni ibadatika, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada vile inavyotakikana kuabudiwa kisawasawa. Haya yote yataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala atuhibbuna ayuha nnasu an tajtahidu fi du'a, mwapendelea enyi watu kujitahidi katika dua. Qalu na'am ya Rasulullah. Qala qulu, basi semeni Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Akawafundisha hii dua. فهذه الدعوة كما أنها يؤتى بها أدبار الصلوات فهي أيضا دعوة مطلقة يؤتى بها في كل وقت. Pamoja na kwa hii dua Mtume salama ameifunza kwa ajili ya kuisoma mwisho wa kila sala, lakini pia hii dua katika dua zako unazojiombea waweza kuiweka hii ukajiombea wakati wote ule. Yatlubu al-abdu auna Allah jalla wa ala fi kulli ahwalihi, mja ataka msaada wa Allah katika hali zake zote, Allah amsaidie katika haya mambo ya kheri, kumtaja Allah kwa wingi, kumshukuru Allah, kumwabudu Allah vizuri. Thumma ya'malu ala nashri hadhihi al-adab baina an-nas bi an yakuna qudwatan lahum fiha, kisha afanya amal kwa kueneza hizi adabu baina ya watu, bimaana awe yeye ni mfano katika hili jambo. Thumma bid'awatihim ilaiha, kisha kuwalingania watu katika hizi akhlaq na adab. Hasilu dhalika an yuhaqqiqa fi hadha al-maqam khamsata anwa'in min al-mujahadati li nafsihi. Kuna aina tano za mujahada, kupigana nafsi yake, ambazo atakana azihakiki. Akifanya hivi biidhnillahi ta'ala atakuwa katika watu wa tabia njema. Awala, mujahadatuha ala salahi niyyati wa salamatiha, mwanzo kupigana nia, uijahid nafsi yako kwa ajili ya kutengeneza nia. Qala Sufyan ath-Thawri ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati innaha taqallabu alayya. Ma alajtu ay ma marastu, hakuna kitu ambacho najaribu kila wakati kukitengeneza kukitengeneza kukitafutia tiba, hakuna kitu ambacho ukifanyia hivyo kama nia yangu, ili niwe na ikhlas. Lakini kila ninavyofanya nikija kwenye amali nyingine naona yahitaji tena mujahada, nikija kwenye amali nyingine yahitaji mujahada. Yani bimaana hakuna siku moja utasema kuwa khalas sasa mimi ni katika watu wa ikhlas, kesho tena Wacha kesho, hapo hapo tuwafanya amal, lazima upigane sana nafsi yako kuitengeneza. Innaha taqallabu alayya, yani badilikia, kila nikiishika huku yageuka huku. والمعصوم من عصمه الله سبحانه وتعالى. ثانيا مجاهدتها على تعلم هذه الأخلاق والآداب والإفادة من مصنفات أهل العلم في هذا الباب. Pia jambo la pili, apigane na nafsi yake katika kujifunza hizi akhlaq na adabu na kufaidika na vitabu walivyoviandika ahlul ilmi katika mlango huu. Na miongoni mwa vitabu vizuri Al-Adab al-Mufrad lil-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Na hiki kitabu wanaoviona wamekishughulikia sana katika kukisherehesha, kukieleza, wengi katika wanaoviona. Na tuliwahi kusoma nafikiri takriban hadithi kadhaa katika Al-Adab al-Mufrad sharhi Sheikh Zaid al-Madkhali, mujallad wa kwanza ule mzima takriban tulimaliza kitambo kidogo. Kwa hiyo apigana nafsi yake katika kujifunza. Kadhalika vitabu vikio vingi vya akhlaq, kama kwa mfano al-Imam al-Ajurri ana akhlaq wa hamalat al-Quran, na kitabu ni muhimu sana kwa hafadhatu kitabillah kujifunza. Naweza kusema takriban ajiwekee nafsi yake kuwa lazima akisome kile kitabu. Na kina sharh nzuri ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, tuliwahi kusoma hapa mwanzo mpaka mwisho, alhamdulillah. Kwa kile kitabu pia waweza kusoma, aswa hafadhatul Quran watakana usomeshwe kile kitabu kizuri sana. Kadhalika al-Imam al-Ajurri ana akhlaqul ulama wasema kisoma, na wengineo katika wanaovyuoni salafan wa khalafan wameandika katika mlango huu. ثالثا مجاهدتها على تطبيق هذه الآداب والتحلي بهذه الأخلاق، kupigana na nafsi yako kwa ajili ya kutabikisha hizi adabu na kujipamba na hizi akhlaq. فإن المجاهد كما قال صلى الله عليه وسلم من جاهد نفسه في طاعة الله. مجاهد ni yule aliyepigana na nafsi yake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, jambo la nne, mujahadatuha ala ad-da'wati ilayha wa bayaniha wa nashriha. Ukiangalia makini hapa ni kama azungumzia yale masail manne al-Imam al-Mujaddid aliyotaja katika Muqaddim al-Usul al-Thalath. Ya kwanza ni al-ilm, kisha al-amalu bihi, kisha ad-da'watu ilayhi. Unaona? La tatu ili ni da'wa, upigana nafsi yako katika kuwalingania wengine na kuwabainishia hizi akhlaq na kuzieneza. Mujahadatuha ala ad-da'wati ilayha wa bayaniha wa nashriha. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Nani ambaye ana kauli iliyo bora zaidi kuliko yule ambaye atalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda mema na akatangaza kuwa mimi ni katika Uislamu? Bila shaka hakuna mwenye kauli bora zaidi kuliko huyu mlinganizi. Khamisan, mujahadatuha fi dhalika kullihi ala al-isti'anati billah, fa inna man ista'ana billahi a'anahu wa man tawakkala alayhi kafahu. Apigane na nafsi yake juu ya hayo yote kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani anayetaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah humpa, na mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza. ويجمع هذا كله قول نبينا صلى الله عليه وسلم احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Ikusanyate kuwa na pupa na kile kilicho na manufaa na wewe, kimbilia kilicho na manufaa na wewe na utake msaada kwa Allah, wala usifanye ajizi. Kwa usikae ukangoja, apigana nafsi yako, jibidiishe na umwombe Allah akupe msaada. Haitoshelezi kuwa wewe waomba peke yake kuwa na akhlaq njema wakati upigana nafsi yako katika kuwa na akhlaq njema. Ni lazima upigane sana na nafsi yako. Kwa hivyo uchanganye baina ya kuwa Wasoma, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wapigana nafsi yako. Huwezi kusema, na mara nyingi nawapa huu mfano ndio waeleweka zaidi. Huwezi kusema wewe waomba mtoto kisha hutaki kuoa. Sifahamu. Hapa tupate mtu aseme mimi naomba sana niwe na mtoto lakini kuoa sitaki, kama Ustadh Abubakar yateka tu. Kwa mfano, yani tumsikie apiga dua, mimi nataka mtoto. Ushaoa bana? Bado, lakini naomba mpate mtoto. Vipi upate mtoto bila kuoa? Mwanzo oa. Sasa ile dua yako sasa unaoiomba ushaoa, sio? Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Lakini mtu yasema kuwa mimi wacha mimi siowi lakini nitaomba dua. Sasa wewe wafanya mchezo. Hiyo dua unaoiomba wafanya mchezo, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sunan katika huu ulimwengu, zifuate. Kwa uwezi kusema kuwa mimi kila swala namuomba Allah anjalie tabia njema. Ukiwekewa sinia tu ya chakula hivi, tabia yako yabadilika hapo hapo. Hakuna tabia njema. Kisha sema naomba dua lakini wacha tu. Huko sema la la la, mpaka upigana nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Pigana nafsi yako na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia saada. Na hapa ndio mwisho tumalizia mlango wa kwanza husnul khuluq biidhnillah ta'ala. Katika kikao kitakachokuja tutaanza na mlango wa pili, birrul walidaini, fungamana na kuwafanyia wema wazazi wawili biidhnillah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.